Lakini katika siku za hivi karibuni kumezuka mjadala mkali kati ya mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina na waziri wa kilimo Hussein Bashe kuhusiana na swala la ubora wa pembejeo za kilimo.
Mpina alituhumu serikali kwa kuingiza pembejeo feki huku akiweka lawama moja kwa moja kwa waziri wa kilimo Hussein Bashe. Hata hivyo, waziri Bashe hakukaa kimya na kutoa kauli kali ambayo imeibua mjadala wa kikatiba.
Binti Mfalme Imani Hendrick ana taarifa hiyo.
Watanzania wameathirika kwa kiwango kikubwa sana na mfumo huu wa mtandao wa mbolea ulioandaliwa. Na mimi nikasema kwa uhakika kwamba IGA hawezi kutoa clearance ya mfumo ambao hauna security.
Mbunge Mpina aliituhumu Wizara ya Kilimo kwa kuingiza nchini pembejeo za kilimo ambazo amezitaja kuwa feki, akidai zinadhuru wakulima badala ya kuwasaidia. Bashe alikanusha tuhuma hizo katika kikao cha bunge.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mpina amekuwa ndani ya serikali na anajua utaratibu.
We niambie tu ni nani, ndio swali lake.
Approval kwa ajili ya kutekeleza mfumo wowote, aidha mfumo huo unafanyika kwa mfumo wa PPP ama mfumo ambao umetengenezwa ndani ya wizara husika, ni IGA.
Lakini hivi karibuni Waziri Bashe amekwenda mbali zaidi na kutoa kauli ambayo imezua utata zaidi. Alisema kuwa jimbo la Mpina halitapewa pembejeo hizo na serikali na kwamba mbunge Mpina ndiye atawajibika kuzipeleka huduma hizo kwa wananchi wake. Bashe ameongeza kuwa atakwenda Kisesa kuwauliza wananchi ili kama hayo ni mawazo yao, huduma hizo zitasitishwa ili wananchi na Mpina wasimamie suala hilo.
Sasa nimeshamwambia mkurugenzi wa bodi kule Kisesa, na nitaenda kufanya mkutano kwa wananzengo kabisa. Nitawaambia mbunge wenu amesema dawa za serikali feki, mbegu za serikali feki, wanunuzi tunaowaletea wanatoa bei ndogo. Sasa sisi serikali mwaka huu hatuwaletei dawa, hatuwaletei mbegu, hatuwaletei wanunuzi. Yeye alete mbegu hizo bora anazozijua yeye, dawa bora anazozijua yeye, halafu avune hizo pamba anunue yeye. Na mimi hili nimeamua, kama mbaya na iwe.
Kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya wananchi na wanaharakati wanasema kuwa kauli ya Waziri Bashe inakwenda kinyume na katiba ambayo inaitaka serikali kuwahudumia wananchi wote bila kujali itikadi za kisiasa. Kauli hii inazua maswali kuhusu uwajibikaji wa viongozi katika kuhudumia wananchi. Je, itikadi za kisiasa zinapaswa kuwa kigezo cha kugawa huduma za kijamii kama pembejeo za kilimo? Iman Henrik, Kasri la Kikeke, Crown Media.
Na 12 dakika 28 unasikiliza Kasri la Kikeke mubashara kutoka hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam. Tuko na wakili Edson Kilatu, mwanasheria mbobezi kwenye masuala ya katiba. Tunataka kuzungumza mawili matatu kuhusiana na hizi kauli ambazo tumezisikia zikitoka bungeni, zikitoka nje ya bunge. Kwa haraka haraka kabisa, kabla ya kupata mapumziko mafupi, Edson Kilatu, haya yanayozungumzwa ni yanaweza kutekelezeka au ni siasa za majukwani?
Yanaweza katekelezeka kwa sababu anayezungumza si waziri mwenye dhamana. Kwa hiyo nafikiri hapa hoja ya muhimu ni kwamba je, yana uhalali kwa kiwango gani kikatiba? Hilo ndio tatizo. Kwa sababu waziri ndio mwenye mamlaka, anaweza akaamua akatumia mamlaka yake anavyoweza kutumia. Na nimeona comment za watu wanazungumza kwa mujibu wa katiba yetu huruhusiwi kufanya ubaguzi wa kundi lolote katika nchi hii. Ibara ya 13 ibara ndogo ya katiba ya Tanzania na ibara ya 13 ibara ndogo ya 5 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakataza aina yoyote ya ubaguzi kwa kuangalia labda kwa eneo la asili ya watu au tofauti za kimtizamo za kiitikadi. Huruhusiwi kuwabagua watu kwa sababu watu wa Kisesa, kumbuka, ni Watanzania ambao wanalipa kodi sawa sawa na Watanzania wengine wote wa nchi hii. Lakini pia Mheshimiwa Mpina ni mbunge, ana haki ya kuwa na maoni tofauti kwa mujibu wa katiba ya Tanzania, pia ibara ya 18. Kwa kama ametoa maoni tofauti, waziri ukagundua maoni yale pengine yamekukwaza, Na pengine ukafikia hayana ukweli ndani yake. Kwa hiyo dawa yake ilikuwa ni kutafuta ukweli ni upi, waziri aweze kuclear kwenye hilo.
Wakili Msole, kwa mujibu wa katiba hiyo ni kinyume cha katiba, lakini waziri hafahamu hilo kweli, Waziri Bashe, kwamba anachokisema kinaenda kinyume na katiba?
Ya, mimi nafikiri changamoto unajua kubwa, kuna misingi ya uongozi ambao nafikiri unajua mtu ukiwa waziri haimaanishi kwamba misingi yote umeshaimeza unaijua. Wanahitaji viongozi wetu bado ni vijana waendelee kuwa mentored, kwa sababu wapo wazee wetu ambao wameshapita kwenye hizi nafasi, pengine wakikaa wanaweza kaendelea kuwasaidia vijana wetu ili pengine wapunguze wakati mwingine spidi kwenye kutoa maoni, kwenye kuzungumza mambo. Unajua kwa kiongozi kauli yote ambayo unaizungumza inapimwa kwenye jamii. Kwa lazima upime sana kauli yako. Sasa moja ya sifa ya muhimu ya kiongozi ni kuwa na uwezo mkubwa wa uvumilivu, kuvumilia maoni tofauti, maoni ambayo yanakukera. Lakini jambo la pili, kiongozi lazima ajue anawajibika kwenye jamii. Na kwenye kuwajibika maana yake lazima ukubali kwamba watu watakuwajibisha kwa namna yoyote inayokufurahisha na ile ambayo haikufurahishi. Kwa hiyo uwe tayari kupokea maoni ya watu, hata kama maoni unaona kabisa yanakukwaza kwa kiwango gani. Ukishakuwa ni kiongozi, wewe ni jalala. Ndio maana tunasema kiongozi ni jalala. Kwa hiyo utapokea yote, lazima ukubali hayo. Sasa ukifika mahala kiongozi ni kwamba unataka kupokea tu mambo mazuri yanakufurahisha peke yako, hayo unaweza kuyapata kwenye level ya familia, sio kwenye uongozi wa taifa. Kwenye uongozi wa taifa lazima ukubali kwamba utakosolewa tu.
Sasa Wakili Kilatu, wewe ni mtaalamu wa katiba. Kwa hiyo kama katiba haimruhusu yeye kufanya hivyo, lakini pia katiba inamruhusu kwa nafasi yake kama waziri kuzuia pembejeo kwenda kule.
Huduma.
Nimesema anaweza kazuia kwa sababu yeye ndo anayefanya maamuzi ya kwamba nini kiende wapi, kipi kisiende. Lakini kuzuia huko ni kinyume na katiba ya nchi. Na kama ikitokea waziri akizuia, wananchi wa Kisesa wakiamua kuchukua hatua za kisheria, wakaenda mahakamani, mahakama haiwezi kuruhusu jambo la aina hiyo, kwa sababu huo ni ukiukaji wa katiba. Katiba hairuhusu ubaguzi, kwa sababu ukiuliza hapa atakuwa ametumia kigezo gani? Ni kwa sababu mbunge ametoa maoni tofauti na wao, na yeye ndio aweze kuadhibu wananchi.
Na ndio maana swali langu la kwanza ilikuwa ni kauli ya kisiasa au inaweza kutekelezeka.
Ni kauli ya kisiasa, lakini anayetekeleza ni mwanasiasa, kwa sababu mara nyingi tumeona wanasiasa wanatoa kauli kwa sababu tayari yeye ndo anayeamua. Kama hivyo unasema nimeagiza bodi iweze kufanya jambo fulani, kiongozi wa bodi anaweza katekeleza kama maamuzi ni ya kisiasa, hayapo sawa kikatiba. Sasa si ambao tunatazama jambo kwenye jicho la kikatiba, tunajaribu kuja kushauri na kuambia kwamba hapana, huna mamlaka ya kwenda kwenye kiwango hicho. Hiyo ni kauli ya kisiasa na ni kauli ambayo tunaamini mheshimiwa waziri ameteleza ulimi. Kwa hiyo sitegemei kwa level ya waziri angeweza kuzungumza hilo jambo. Labda inawezekana tu ilikuwa ni kibinadamu, ila alifika mahala akateleza, akawa amezungumza kitu ambacho nafikiria kilikuwa
Aliteleza.
Kwa
sawa kabisa kwa mujibu wa katiba.
sababu ukilizungumzia katika level ya kisiasa, kama unamsikiza vizuri Waziri Bashe anasema tumezuia, nitazuia, lakini nitakwenda kwanza kuzungumza na wananzengo wa Kisesa kuwasikia, je, hii ni kauli ya kwao wao au ni ya mbunge?
Sasa changamoto hata ukisema neno kuzungumza na wale, je, ana uwezo wa kuongea na wananchi wa jimbo zima la Kisesa? Yaani kila mmoja akamsikia anazungumza kitu gani? Au ataenda kuzungumza na wachache ambao watashika mic na kuzungumza? Na hao wachache ambao watazungumza una uhakika gani kama ni wawakilishi wa maoni ya jimbo zima la Kisesa? Lakini hata ikitokea kwa kuna maoni ya design hiyo, swala hili ni swala la kisayansi. Unavyozungumzia kama mbolea labda ni fake, eh? Si kuna vipimo, kuna standards, kuna watu wa TBS hapo, kuna mamlaka ambazo zinashughulikia. Hao ndio watakao tusaidie kutoa taarifa kwamba hizi mbolea zimepita kwenye standard zote, zimekuwa tested, zimepewa ithibati zote kwa mujibu wa sheria, kwa ni mbolea halali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mpina kama labda ana maoni tofauti, labda aseme kama ana TBS nyingine ni tofauti. Mimi nitegemea waziri angeweza kuzungumza hiyo, badala ya kuleta kauli ya kisiasa moja kwa moja bila kutuambia, kwa sababu hajamjibu Mpina hadi hapo. Atakuwa aseme kuna vipimo gani vimefanyika ili ionekane Mpina alichokizungumza hakina utafiti, lakini waziri alichozungumza kina utafiti. Lakini ukiangalia kwa sasa hivi huoni kama hata waziri pia ameleta scientific nani yoyote. Sioni kama kuna jibu la kisayansi hapa ambacho amezungumza, ila naona tu siasa kwamba waziri naye amepata hasira, akamegadhibika, akaja akazungumza kwamba anataka kuadhibu sasa wananchi wa jimbo la Kisesa. Kwa nafikiri ni jambo ambalo halipo sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri kwa kweli hiyo kauli yake kama kiitekeleza anakuwa anakiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wakili, kama ishara ya uwajibikaji, Waziri Bashe alitakiwa kufanya nini?
Mimi ambacho nilitegemea baada ya Mheshimiwa Mpina kuwa ameshatoa maoni yale, alitakiwa Mheshimiwa Waziri aje atoe sasa ripoti ya kitaalamu ya kisayansi kabisa kwamba hii mbolea imepewa thibiti na alete uthibitisho kwamba ithibati zote zimeshafanyika.
Angeweza kufanya hivyo, angekuwa tayari kisiasa ameshawajibika vya kutosha. Lakini kwa hii kauli ambayo amezungumzia, kwa kiongozi ambaye ni mzuri uwajibikaji, nitakuwa ombe radhi. Aseme jamani, nilizungumza mimi ni mwanasiasa, hichi kitu nilipitiliza, kwa hiyo nafikiri hakipo sawa, tuwezi kuadhibu wananchi wa Kisesa, wale ni Watanzania, wanalipa kodi zote kwa mjibu wa nchi hii, lakini hata wasingekuwa wanalipa kodi ni Watanzania, kwa sababu Watanzania wote wanastahiki zilizo sawa katika nchi yao ya nchi ya Tanzania.
Nikitizama kauli yake hii inanikumbusha kuna waziri mmoja miezi michache iliyopita naye alitoa kauli kama hii, alafu baadaye akaja kuomba radhi na kusema kwamba ulikuwa ni mzaha na watu wakachukua kwa muktadha tofauti. Inawezekana ndio hiki ambacho amekifanya pia Bashe.
Lakini sasa hii mimi nafikiri pengine kuna haja. Huyo ni waziri wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kiwa na utaratibu wa kukuza viongozi wao wanachuo cha uongozi. Kwa hiyo nafikiri labda waone kuna haja kuendelea kufanya mentorship kwa viongozi, hasa kwenye mambo ya munkari, kwenye
Akija kusema kama alikuwa anafanya ni mzaha, kama wanaita political banter, yani anafanya banter na Mpina.
Itakuwa
No, huwezi kuleta mzaha kwa sababu unapozungumzia pembejeo kwa Watanzania unazungumzia maisha, ni uhai wa watu kwenye jimbo lile. Kwa hiyo tukianza kuleta mzaha kwenye mambo yanayogusa maisha ya watu, kuna siku utaleta mzaha kwenye dawa za hospitali, utaleta mzaha kwenye usalama wa wananchi. Kwa hiyo nafikiri hatuwezi kuruhusu mzaha kwenye mambo serious kama hili. Ni jambo serious sana. Mzaha kwenye mambo labda sports, unasema tulikuwa tunataniana. Lakini kwenye jambo hili ambalo linagusa wananchi wa jimbo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nafikiri mawaziri lazima waangalie kauli zao, wazipime sana hizi kauli.
Wakili Edson Kilatu, nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Naomba tuseme imewashika.
washika.
Wakili katika kada ya uwakili huko, neno imewashika unalitafsiri
Ya wakili.
Tafsiri vipi?
vipi?
Usilifikirie sana.
Kawaida tu.
Mnawajua mawakili hapa mshaanza.
Ataanza kusema
Unajua sasa sisi ukiuliza kitu chochote tunataka tuangalie, je, Black Law Dictionary inasema.
Nimekwambia bana, wakili wanafikiria sana.
Yeah.
Tunashukuru sana. Wewe, mimi nataka useme tu kwamba imewashika na tunakukaribisha kwenye hafla fupi hapo nje.
Asante sana.
Hapo nje.
Asante sana, imewashika kwa kweli, niwapongeze, naona mambo ni ya moto sana mahali hapa kwa kweli, big up. Tunaona hatua ambayo sio ya kawaida inaendelea mahali hapa.
Salim alikupigia simu kwamba leo upige suit na kama kidogo zimefanana.
Kwa kweli naona wote
Naona nyewe watu
Wakili uniform yake.
tumefanana.
watatu ni kama mlikuwa na mawasiliano.
Wakili, ukiwa wakili lazima ujue kuvaa suti.
Yeah. Lazima mvae.
Aha.
Usikie bana.
Lakini suti si mahakamani.
Razor sharp razor.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.